Bwana Yesu apewe sifa. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kwa majina naitwa Regina Wangeshi na kuna ujumbe Mungu amenipatia. Mwenye masikio asikie, mwenye kuamini amini, mwenye hata amini Mungu amsaidie. Na nimepatiwa kupitia maandiko ya Mungu katika Isaiah 59 kuanzia mlango wa kwanza mpaka mlango wa 9. Na Mungu alikuwa ananipatia mzigo wa kuombea nchi ya Kenya. Na akaniambia msipoomba kuna siri kubwa sana katika nchi ya Kenya. Na pia akaniambia kumekuwa na maovu sana, watu wametenda dhambi sana, watu wamemwaga damu zenye hazina hatia. Kumekuwa na wanabii wa uongo sana na kunena mambo ya uongo. Bwana Yesu apewe sifa. Na pia mumechafua hekalo ya Mwenyezi Mungu. Haleluya. Mumefanya jina la Mungu kukuwa biashara. Hamtaki kusema ukweli, mnataka tu kusema uongo. Vinywa vyenyu, yani chochote mnachonena ni vizuri. Kama ni ukweli, sema ni ukweli. Kama ni uongo, sema ni uongo. Kama haujui, nyamaza. Kwa hivyo kumejaa dhambi sana, na hakuna kitu yenye Mungu anachukia kama watu wanaomjua Mungu wakitenda dhambi. Mumekuwa mkipenda fedha sana kuliko kufuata ukweli. Mumekuwa mkimwaga damu yenye haina hatia. Mumekuwa mkifanya mambo mengi maovu. Kwa hivyo masikio ya Mungu sio mzito akose kusikia, mkono wake sio mfupi akose kuwabariki. Lakini dhambi zenyu, maovu mnayofanya, sanamu mnazoinamilia, miungu mnazoabudu, mumemsahau Mungu na kudanganya kondoo za Mwenyezi Mungu, kuzielekeza kwa njia yenye haistahili. Acheni dhambi, mtubu dhambi zenyu, lilieni Kenya, kwa sababu msipoacha dhambi kuna mambo itatendeka katika nchi yenyu ya Kenya. Kwa hivyo mzidi kuomba, acheni dhambi, mumrudie Mungu, munyenyekee kwake, na ni mwingi wa huruma, sio mwepesi wa hasira, lakini ako na hasira na kazi yake. Okay? Kwa hivyo tunajua kweli Mungu ni upendo, lakini tunasahau Mungu ni Mungu mwenye wivu. Ni Mungu mwenye wivu na watu wake. Unakuta mapasta ndio hao wanatenda maovu, madhabahu mnaichafua vile mnavyotaka, damu mumemwaga vile mnavyotaka. Ombeni sana na mtubu dhambi zenyu na mlilie nchi yenyu ya Kenya ikuwe na amani.